Sasa hivi tunaona bei ya dhahabu ni 5500. Kwenye kipindi cha kuanzia Januari tarehe 1 mpaka tarehe 28 ni 5000, imepanda kwa asilimia 26 kutoka 4300 mpaka 5500 karibu 70 90, asilimia 26. Ukiangalia mwaka jana imepanda karibu kwa asilimia 60 au 40, asilimia kubwa sana. Kipindi cha miezi 6 tu kimetoka 3300 kwenda 4400, 4300. Sasa kwa hiyo maana yake ni nini? Kinachoweza kupanda pia kinachoweza kufanya nini? Kikashuka. Na sisi tunanunua dhahabu kila siku. Kwa hiyo tunapoona kuna vihatarishi au imezidi kile kiwango ambacho tunakitaka, then lazima tufanye rebalancing, tuuze. Kwa hiyo mpango wa kuuza upo. Tunauza lini? Tunauza lini? Hii inategemea sasa na niseme soko likoje. Kama sasa hivi soko kwa kweli dhahabu imepanda bei sana ndani ya muda mfupi. Na nikikupa tu data, kwa mfano tukiamua leo hii, Rehema, tukiamua leo hii dhahabu fedha yetu yote tulionao tuiuze 3.1889 billion dollars, tunapata zaidi ya trilioni 7.14 kwa bei ya jana nazungumza. Lakini hii dhahabu fedha tumenunua kwa shilingi nukta mbili nne, nukta mbili nne. Kwa hiyo faida yake tukisema tunauza zote leo hii sisi tutakuwa tuna zaidi ya trilioni 1.6 faida. Sasa sio muda mwafaka wa kuuza kidogo na kupata hiyo faida. Ndo swali linakuja hapo. Kuangalia vihatarishi, kwa sababu ikishuka ile bilioni 7, ile trilioni 7 na yenyewe inashuka. Sawa? Kumbuka tunaendelea kununua dhahabu kila siku na nitasema kwa nini. Je, kuna forces zote serikalini? Hapana. Benki Kuu ipo huru katika kufanya shughuli zake, kwa maana ya kwamba kwenye kutekeleza majukumu yake ina hiyo tunaita Central Bank Independence. Monetary policy iweje, tuwekeze kwenye fedha gani za kigeni, tunawekeza kiasi gani, kwa kweli vinakuwa determined na board mara zote. Lakini vile vile pia tuko pale kusupport serikali. Na hiyo ndo kitu cha msingi. Ukiwa umewekeza kwenye sehemu ambayo mfano sio salama, halafu ukatakiwa usapoti soko, ukasema kule ngoja nisubiri subiri kidogo niliowapa wanirudishie, wanirejeshe. Si unajua tunafanyaga hivyo mtaani, eh? Unamkopesha mtu alafu unavyotaka hiyo fedha hakupi. Anakwambia na mimi nimefua na mjomba, shangazi na nini na nini. Ukiwekeza sehemu ambayo sio salama, serikali inataka kufanya malipo nje, tunataka kusapoti soko, nchi inahitaji kutumia fedha za kigeni, wewe umewekeza sehemu ambayo salama, ni hatari sana kwa usalama wa nchi. Ndio maana tunawekeza sehemu ambazo ina vihatarishi vidogo sana, ili pale panapohitajika, pale reserve zinapohitajika tuweze kuzitoa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana, hatujafosiwa. Je, hizi fedha sasa tukishaziuza, dhahabu tukishauza, hiyo fedha tunapeleka wapi? Nilisema pale mwanzoni kuna sarafu za kigeni mbalimbali ambako tunawekeza, na kwa sasa hivi tukizipata hizi zinaingia kwenye dola za Marekani. Sasa tukiuza dhahabu tunapata dola za Marekani. Hatuuzi bure, yani hatuuzi kwa bei ya hasara. Tukitaka kuuza tunauza kwenye bei ya soko. Na soko kuu ambalo tunaliangazia hapa ni la London, wanaita LBMA, London Bullion Market Association, market ambayo iko London, ndio ambako tukisema tunauza tutahakikisha tunauza kwa bei hiyo au hata zaidi kwenye siku ambayo tunauza. Kwa hiyo tunauza kupata thamani. Kama thamani ya nani moja, troy ounce moja ni dola 5590.
Then tukiuza tunataka tupate dola 5590.